Habari za mchana, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Hii ni Ubalozini Leo, nami ni Mohamed Vumbagu ambaye nakuletea matangazo haya ikiwa ni kipindi cha mwisho katika msimu wa pili wa Ubalozini Leo, tukiwa tunaingia katika msimu wa tatu mwanzoni katikati mwa mwakani hivi tutakuwa tunakuletea mambo kadha wa kadha, lakini leo niko na mkurugenzi mkazi wa shirika la USAID nchini Tanzania ambaye anafunguka kwa kina kuhusiana na mfululizo wa vipindi ambavyo tulikuwa tunafanya, vipindi mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo shirika la USAID inafanya kwa ajili ya kuboresha huduma, lakini vile vile kuweza kuboresha uhusiano kati ya nchi ya Tanzania na Marekani katika swala zima la maendeleo. Niko na Bwana Andy Karas ambaye nitakuwa naye kwa siku hii ya leo. Karibu, usiondoke, uwe nasi mpaka mwisho wa matangazo haya. Naam, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Tukipiga selfie hapa tukaweza kupost.
Hey. Nafikiri kwamba ni swali zuri.
Fakihi Litimba.
Usikose.
Kutoka ubalozini mubashara.
Naam, nimekuahidi kwamba leo nipo na Bwana Andy Karas, nasi tupo hapa studio kwa ajili ya kuzungumza naye aweze kutujuza mambo mbalimbali kuhusiana na shirika la USAID inafanya nini nchini Tanzania, mambo kadha wa kadha. Karibu sana Bwana Andy Karas.
Asante ndugu, asante, nashukuru sana kwa fursa ya kuwa pamoja tena.
Naam, jana bwana tulikuwa tunaadhimisha miaka 58 ya uhuru na ulifanikiwa kuweza kufuatilia maadhimisho ya shamra shamra zilizokuwa zinaendelea?
Kweli kabisa, nilikuwa nafuatilia tena kwa makini sana ndugu yangu. Kwanza niseme hongereni sana kwa Watanzania wote, wa ndugu, wa dada, hata sisi wa nje tukaguswa sana na tukasherehekea pamoja nanyi. Najua watu walikuwa kule Mwanza, lakini kweli nilikuwa karibu na TV hapa nikisikiliza kwa makini.
Kama ulifuatilia, ni kitu gani ambacho kilikugusa zaidi katika maadhimisho jana? Hotuba, shamra shamra, mambo, maonyesho, ni kitu gani ambacho kilikugusa zaidi?
Yani na ni kweli niliguswa sana. Sababu gani? Yani nikaona mchanganyiko sana wa watu, kwani niliona wanaume, nikaona wanawake, wazee na vijana, walemavu, yani kulikuwa na watu wote hapa kwa Watanzania. Na pia nikaguswa, kwani nikaona wakilishi wa hata vyama mbalimbali walikuwepo hapo. Kwa hivyo nafikiri ilikuwa yani sherehe ya kuchangia, kila mtu aweze akajivunia nchi vile imekuwa tangu uhuru miaka 58 iliyopita. Ndio.
Sawa sawa. Sasa tukienda moja kwa moja katika maswali kuhusiana na shirika la USAID na huduma zake nchini Tanzania. Nini mustakabali wa programu pamoja na huduma za shirika la USAID nchini Tanzania?
Asante ndugu, kweli kwa upande wa mustakabali hasa wa kazi za USAID ni wakati mwafaka kwetu, kwani tunaunda mpango wetu maalum wa miaka 5. Kwa hivyo hivi tumekuwa kwenye miezi iliyopita tukiongea na wadau mbalimbali, wenzetu wa serikali, watu wa hazaki. Je, ni wapi tungekuwa na wekeza zaidi na kuratibu kazi zetu kwenye siku zinazokuja? Na hapo nafikiri tumetafakari ya kutosha na tunataka tuzingatie zaidi na zaidi maendeleo ya vijana. Tunavyojua vijana ndio taifa la kesho, lakini hata kulingana na takwimu tunajua kwamba asilimia kubwa ya uraia wa Tanzania ni vijana. Lazima tuwaunge mkono, tuwashirikishe kabisa, sio tu kama walengwa, lakini watu ambao wako kwenye meza kuu. Wakati tunaunda mipango, wakati tunatafakari, tuwe pamoja, tusikie moja kwa moja kutoka wao na wakilishi wao, ili tuweze kuwa na miradi ya kudumu na miradi ambayo itakuwa ya tija hasa kwenye vijana, tukijua hawa ndio viongozi wa kesho.
Najua kwamba kuna miradi kadha wa kadha ambayo tayari shirika la USAID imeshafanya. Kuna miradi kuhusu masuala ya jinsia, masuala ya utungaji wa sera ambazo zinasaidia pia hata katika sera za afya, sera za maendeleo na vitu kama hivyo. Lakini pia uchumi pia mpo, elimu pia mpo, na miundombinu ndio pia mpo vile vile, barabara, kuna visima, kuna mambo kadha wa kadha na hatimaye demokrasia.
Kabisa. Kabisa.
Sasa unaona wapi katika hii miaka mitano ambayo umesema kwamba mnatengeneza Mnatengeneza mpango kazi wa miaka mitano mitano.
Ndio hasa.
Unaiona wapi ama unaona wapi huduma za shirika la USAID katika miaka mitano ijayo?
Ndio.
Umezungumzia kuhusu vijana pekee.
Kabisa nimezungumza kutoka kuhusu vijana, lakini bila shaka tutaendelea na zile sekta zetu za kimsingi, hasa umetaja afya. Bila shaka lazima tuwe tunaimarisha sekta ya afya pamoja na wadau na wa serikali. Pia bila shaka elimu nafikiri ni kimsingi kabisa. Tukiangalia maendeleo lazima tuwekeze ya kutosha rasilimali watu. Pia ya tatu umesema ustawi wa uchumi, kimsingi kabisa tutakuwa hapo. Alafu mwisho ukataja kweli demokrasia ama tuseme utawala bora ni kimsingi. Na mimi kama na ujuzi kwenye miaka kadhaa, basi naona kwamba elimu hasa na kweli utawala bora ni kimsingi. Maana ikiwa watu kweli hawajaelimika, hawajafahamu mambo mbalimbali, huwezi kuwa na matarajio kwamba afya itaboreka yenyewe ama uchumi utapanuka wa kutosha. Lazima watu wana uzoefu na lazima kuna sera rafiki, yani utawala bora, kuna uwajibikaji, kuna uwazi, kuna ufanisi. Ndio haya yote ni ya muhimu ili tuwe na maendeleo endelevu hasa. Kwa hivyo nadhani kweli elimu ningezingatia na utawala bora ndio kimsingi, na unavyosema miundombinu bila shaka ipo hapa, lakini hasa uzoefu wa watu.
Sasa tukizungumzia kuhusu kitu ambacho mmekiongelea hapo kabla kwamba mnatoa rasilimali watu, lakini pia vile vile mnawezesha kuhusu rasilimali fedha vile vile kwa ajili ya miradi mbalimbali ambayo inaendelea.
Kabisa.
Sasa hii miradi, uwezeshaji wa fedha, mtakuwa mna mpango wa kuendelea kutoa rasilimali fedha ama mnataka kufanya kwamba hii miradi iweze kujiendesha yenyewe baada ya muda?
Asante. Tuseme yani kwanza, kwani tukisema tunashirikiana ama tuna miradi, bila shaka tunashirikisha walengwa hasa, kama ikiwa ni vijana, ikiwa ni wakulima, yani watu kule wilayani na mikoani hasa, lakini pia lazima tushirikishe wenzetu wa serikali, tuwasaidie kuendeleza sera zao, hasa kwa mfano sera ya ugatuzi wa mamlaka. Serikali na huduma iwe karibu na watu. Kwa hivyo ikiwa tunafanya kazi kwa mfano na wakulima ama sekta binafsi, bila shaka lengo letu ni kujaribu kusaidia wakulima hawa kuweza kuzalisha pesa kutokana na miradi yao, yani kupata kipato. Serikali vile vile inategemea bila shaka kodi. Kwa hivyo tuseme ikiwa tunataka maendeleo iwe endelevu na tunapunguza utegemezi hasa, lazima uwe na serikali ambayo inaweza kutoa huduma, watu waone kweli huduma, ikiwa ni afya, wakienda kwenye zahanati wanapata huduma, ili ama waone barabara, basi watu watakuwa na uwezo wa kulipa hata kodi, serikali iweze kuwekeza pesa zake, na watu kama wakulima na wengine wa sekta binafsi wawe napata kipato cha kutosha. Ndio maendeleo endelevu, tuweze kupunguza utegemezi, hata msaada kiasi kinaweza kupungua. Nafikiri hii ilikuwa dira hata ya baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere akisema tunataka tuwe tunajiendeleza, na vile tumepata uhuru wa nchi, lazima tupate vile vile uhuru wa uchumi, tuwe tunajitegemea zaidi na zaidi hasa.
Naam, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo, ikiwa ni kipindi cha mwisho katika msimu huu wa pili, na tukiwa tuko hapa na Bwana Andy Karas tukizungumzia masuala mbalimbali ambayo yanafanywa na shirika la USAID nchini Tanzania, lakini vile vile pia tukiangalia ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Marekani katika masuala mazima ya maendeleo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Ubalozini Leo kama nilivyosema, lakini vile vile unaweza nawe pia kuweza kuchangia moja kwa moja katika mazungumzo haya, kutoa maoni, maswali ama lolote lile ambalo umelisikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Twitter katika sehemu ile ya kuandika jumbe mfupi ama maoni yako, comment. Unaweza ukaandika pale na Bwana Andy Karas hapa ataweza kukujibu moja kwa moja. Nikirudi kwako tena Bwana Andy Karas, katika program mbalimbali ambazo umeshazifanya, kuna wale watu ambao ni wanufaika, wamenufaika katika miradi ambayo mmeiwezesha nyinyi pia, na kuna wale ambao wamejitolea pia kuwa kipaumbele katika kuweza kuendeleza gurudumu la maendeleo. Je, watu hawa pale wanapojitolea ama wanapokuwa na mawazo ya kuwezesha watu wengine zaidi kuweza kunufaika na miradi hii, kwa maana ya kwamba mimi ni mkulima, nimejifunza namna gani ya kuweza kufanya kilimo bora kwa ajili ya kuchangia masuala ya afya na kadhalika na kadhalika, niko tayari kufundisha wenzangu ili tuweze kufanya kilimo bora kwa pamoja.
Mnawezesha watu kama hawa kuweza kufanya shughuli kama hizi?
Yani kabisa, na kweli kilimo ni mfano mmoja mzuri sana, kwani tuna wale wakulima ambao wanafanya kama shamba darasa kwa mfano. Kwa hivyo tunafundishana na wakulima pia, tuko pamoja na maafisa wa ugani ambao wanatoa huduma hapa sasa, tukishirikiana na vikundi mbalimbali, ikiwa kweli wameongezewa uzoefu na tunaona yani vile wanavyonufaika pengine upande wa mavuno ama mazao na kadhalika, basi bila shaka tunawatumia sasa hata kufundisha wenzao, na tunaona mara nyingi kweli mtu anaguswa ama ataamini zaidi ikiwa anafundishwa na mwenzake ambaye anakaa kwenye mazingira kama yake. Kwa hivyo kilimo inaendelea vizuri kabisa vile tukitumia wakulima wenyewe kwa kufundishana kama shamba darasa kwa mfano.
Na labda vipi upokeaji wa wananchi ama jamii kuhusiana na miradi na huduma ambazo zinatolewa na USAID?
Naona kweli ikiwa vipaumbele vyetu vya miradi vinalingana na vipaumbele vya wakulima ama vipaumbele vyao, basi tunaona kazi inaenda sawa.
Vipaumbele vyao
Kwa hivyo tunajaribu kabisa sisi kuhakikisha kwamba vipaumbele vya miradi yetu vinalingana na mahitaji ya wakulima ama ya watu kwa ujumla, na pia bila shaka kwamba tupo kwenye sera zinazohusika, ikiwa ni kilimo, ikiwa ni afya, tuna mawasiliano na wizara zinazohusika vile vile.
ni vipi vipaumbele vya USAID tukiviweka wazi?
Hasa kwa hivi sasa na tuseme tangu miaka, kwani nafikiri lengo letu maalum ni kuwezesha maendeleo endelevu, watu waweze kujitegemea zaidi na zaidi, wasiwe wanategemea msaada wa nje. Kwa hivyo nafikiri hapo tunajaribu kufaulu polepole, na bila shaka tunaona kwamba tunaendelea kufaulu, lakini ni mfumo na lazima tunaendelea. Lakini sasa nadhani kwa kweli kuna fursa zaidi na zaidi, kwani sasa tunavyojua ni utandawazi. Kwa hivyo tukiongea tu, yani kama tukisema tujitegemea, sio kusema tu kwamba tunafunga funga mipaka, kwani kuna masoko hapo nje. Tusiwe tunajifunga fursa, tuwe tunapata mawaidha hapa na pale, tuwe tunatembeleana. Vile na mimi nimekuja Tanzania kufanya kazi na nimesoma hata kwenye nchi zingine pia. Watanzania tunavyojua wakipata nafasi ya kupata ujuzi wa nje vile vile na kurudi hapa, wana uzoefu, wameongeza uzoefu, basi waweze wakafanya hata zaidi. Kwa hivyo kwenye wakati kama huo utandawazi, nafikiri tuna jukumu kutafuta uwezo kila mahali, na tujue kwamba sasa dunia imekuwa ya ushindani, na kweli tunavyosema, ikiwa ni sera ya viwanda ama ikiwa rasilimali watu, sisi tunashindana na nchi za Afrika Mashariki, lakini hata ulimwengu. Kwa hivyo basi nafikiri ni ya muhimu sana
Swali la kichokozi tu kabla tujaanza kupenda katika mapumziko mafupi, ukizungumzia utandawazi kwa tafsiri ya shirika la USAID ama tafsiri ya Bwana Andy Karas, utandawazi ni nini?
kutafsiri utandawazi. Ni kwamba sasa kusema dunia imekuwa kijiji, ndugu yangu. Maana kweli nikiwa hapa Tanzania nakuta watu wa mataifa mbalimbali na najifunza mengi, na ninavyoongeza ujuzi ama ninavyosikia mitazamo mbalimbali na nufaika. Kwa hivyo nafikiri yani kweli tukikubalia mitazamo mbalimbali, tukiwa na tunapanua ujuzi wetu na kusikiliza wenzetu na kujifunza, hata nguvu yetu inaongezeka kabisa ikiwa tunapata ujuzi wa kutoka nchi mbalimbali. Ndio faida moja ama tija ya utandawazi.
Okay, shukrani sana Bwana Andy Karas. Tunaenda kupata mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutakuwa tunasoma ujumbe wako ambao umetutumia kwa ajili ya maoni ama ushauri, lakini vile vile pia au maswali kwa Bwana Andy Karas ili aweze kukujibu moja kwa moja kupitia Ubalozini Leo. Mapumziko mafupi, tutarudi baada ya muda mchache.
Kwa kweli hali ya maji ilikuwa ni mbaya sana.
Ni maji ilikuwa tunayapata ni mabondeni mbali sana.
Wakina mama mfano muda wao mwingi walikuwa wanapoteza kufikiria kutafuta maji.
Mavi yanaweza akabimbilika hapo hapo, lakini watu tunateka kwa uhaba wa maji tulikuwa nayo, lakini tulikuwa tunakunywa.
Ukinywa maji yale matumbo tunahala kama nini, tunapishana choo, huyu akitoka anaingia huyu, akipita huyu anaingia huyu.
Mara kwa mara tayari kipindupindu Msolo kilikuwa hakiishi.
Yaani huu mtandao kwa sisi watumia maji tuna faida, maji hayamwagiki ovyo.
Ikiwa kadi yako ina vocha ya hela ulioingiza haijatoka, unachota hata saa 8 za usiku.
Wananchi wanashirikishwa kupitia mikutano kama vile upangaji wa bei za maji. Tukaridhia kabisa kwamba bei ndoo moja ni shilingi 50 na wananchi wakaridhia na wakakubali.
Mteja ili apate maji katika kituo lazima awe na kadi, kwamba unaingiza vocha ndipo kwamba kituo kinasoma kadi ya mteja kwamba kadi hii ina vocha, kwamba itaruhusu maji kufanyaje kutoka, na mavocha zinapatikana kwa mawakala.
Baada ya kufika mradi wa maji, tumeweza kuongeza bustani. Imenisaidia kutotoa hela tena mfukoni kwa ajili ya matumizi ya mboga, na pia tunauza nyingine kwa ajili ya mahitaji ya watoto.
Kwa kweli tunashukuru sana Waridi kutuletea maji. Sasa hivi tuna amani, maji yapo, usafi muda wote, maji tunakunywa masafi.
Naam, karibu tena katika matangazo haya ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi kwa siku hii ya leo, ikiwa ni kipindi cha mwisho nikiwa niko na Bwana Andy Karas. Tulianza msimu wa kwanza tukiwa na Bwana Andy Karas na msimu wa pili tunamaliza pia tukiwa na Bwana Andy Karas. Ni bahati iliyoje.
Asante sana.
Aha, tumeona hapo kuhusiana na katika break tumeona hapo kuhusiana na mradi wa Waridi ambayo unawezesha uwezeshaji wa visima vya maji sehemu zile ambazo zenye changamoto ya namna hiyo.
Ndio hasa kabisa.
Je, huu mradi wa Waridi unauzungumziaje?
Yaani tukisema Waridi kweli ni mradi moja kati ya miradi yetu kuhusu uhifadhi wa maji, na tunavyojua, nafikiri Waswahili husema maji ndio uhai. Basi sisi tunaamini kwamba kweli maji ni uhai, na matumizi yake mbalimbali ya kunywa, bila shaka kuna maji ya usalama ambayo inaweza kutumika nyumbani hata watoto na wote, lakini pia upande wa kilimo muhimu sana umwagiliaji wa maji. Kwa hivyo kama mradi wa Waridi na miradi mingine vile ya maji tunazingatia sana kwenye nyanda za juu kusini, kwani ni chanzo kikubwa cha kilimo hapo, ikiwa ni umwagiliaji maji, lakini pia kuna mahitaji mbalimbali ya maji masafi, maji ya usalama kwa nyumba vile vile. Kwa hivyo maji ni muhimu sana kwetu
Sawa, naona tayari kuna maoni ambayo yameingia moja kwa moja tukiwa tuko na Andy Karas hapa studio, mkurugenzi mkazi wa shirika la USAID nchini Tanzania, na maoni hayo naenda kuyasoma hivi punde, lakini kama hujatuma maoni yako unaweza pia kama bado hujatuma maoni yako unaweza pia ukaandika ujumbe wako kupitia katika sehemu ama box ile ya comments hapa kwenye Facebook, nasi tutaenda nayo moja kwa moja. Kama ni maswali, maoni, Bwana Andy atayapata, nasi pia tutaweza kuyasoma moja kwa moja ili yaweze kusikika. Na vile vile tukizungumzia masuala ya sasa ya ajira katika miaka mitano ambayo umesema kwamba mnatengeneza mipango mikakati. Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya vijana kupata ajira nchini Tanzania.
kabisa.
Miradi mingi sana imejali masuala ya maendeleo, lakini pia kuna maendeleo ya watu ambayo yanatakiwa.
Ndio.
Je, mnapanga vipi kuweza kuwawezesha vijana kuwa na ajira ya kudumu? Je, mna mpango wa kutengeneza labda vituo kwa ajili ya vijana kujifunza ufundi stadi ama kuendelezwa na ufundi stadi, ujasiriamali na kadhalika?
Ndio. Ndio, asante. Na kweli kwa upande wa ajira tunavyojua, yani kuna mahitaji mengi hapo, na tunavyojua kuna vijana wako wengi sasa, na wengi wao wanakosa wakati mwingine fursa ya kazi, wanakosa kipato. Kwa hivyo lazima tujiulize tunaweza kufanyaje kwa kusaidia kutatua. Na kweli hapo kuna majukumu mbalimbali, na bila shaka kuna jukumu la kuwa na kama vituo ama miundombinu, na nashukuru sana kwani serikali nasikia iko kwenye harakati hasa ya ufundi stadi na kujenga vituo. Hata juzi nilikuwa naongea na wataalamu wa walimu kule Dodoma, na wanahusika na kweli wanawekeza zaidi na zaidi kwa kuwa na shule za kutosha za ufundi stadi. Sisi wa USAID tunaingia na miradi yetu ya kuongeza hasa uzoefu wa vijana na Tukisema uzoefu vile vile ni kuwawezesha kwa kuanzisha miradi yao mbalimbali. Hapo mara nyingi tukiongea na vijana ama wajasiriamali, wanalalamika wakati mwingine kutokuwa na mtaji wa kuanzisha biashara zao. Kwa hivyo sisi tuna mipango mbalimbali hata pamoja na benki ya kuweza kuthamini hao wenye kukopa ama hao vijana ikiwa wameungana kwenye vikundi na wana mpango wa kazi na wana uwezo, basi tunaweza kuwezesha hata benki iweze katoa mkopo, wawe na mtaji, waweze kazalisha pesa zao moja kwa moja. Kwa hivyo tuna mradi moja ambayo unaitwa Inua Vijana kwa mfano, ambayo tunashirikisha vikundi vya vijana, wajasiriamali, wengine ni wakulima, wengine wana biashara zao ndogo ndogo, bora wawe wameshirikiana na wana taratibu zao za kazi na mpango maalum wa kazi, tuweze kuwashirikisha. Na maelezo zaidi kweli kuna tovuti bila shaka ya USAID, watu wakiangalia hapo wataweza kupata maelezo zaidi. Sisi tutafurahi sana kuwasiliana zaidi baada ya hapo.
Sawa, kama unajiunga nasi hivi sasa, hii ni Ubalozini Leo ambapo tuko na mkurugenzi mkazi wa shirika la USAID nchini Tanzania, Hamed Mazrui. Katika upande wa ujumbe anasema kuhusu hili la kilimo, nafikiri mngefungua mianya zaidi ya kusaidia kina mama walio na hali ngumu kwa baadhi ya visiwa vya Unguja, Pemba, kwa mfano shehia ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Naamini kuwawezesha akina mama ni kuwafanya waondokane na dhana nzima ya utegemezi. Swali la kwanza, kabla tujaweza kuzungumzia maoni, ina relate na maoni ya Bwana Mazrui. Mnafanya pia shughuli za maendeleo kwa upande wa Zanzibar?
Ndiyo kabisa, tupo Unguja na Pemba vile vile. Tuna miradi mbalimbali, yani tuna mradi mmoja ambao unaitwa Mboga na Matunda kwa mfano, ambao tunakuza hasa mboga na matunda, sio tu kwa kipato lakini hata lishe. Na kweli tumegundua kwamba tunavyojua kuna changamoto za utapiamlo, udumavu. Kwa hivyo tunajaribu kusaidia hasa wanawake wajawazito wakiwa na watoto wachanga, lazima watoto hao wanapata na mama zao wapate mlo kamili, maana lishe kweli ni changamoto tu. Kwa hivyo tuna miradi moja kwa moja ya kusaidia hasa wanawake, lishe na kipato, hasa kupitia kwenye kilimo, tukijua kwamba nguvu kazi asilimia kubwa ni wanawake ambao wako hapo bustani kwa kukuza, ikiwa ni mboga na matunda, hata nafaka, na tuna miradi hapo vile vile upande wa nafaka
Okay, bila shaka Bwana Mazrui anatakiwa pia kufuatilia ukurasa wa USAID Tanzania kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi na kuwasiliana na wadau kwa ajili ya kujua namna gani wanaweza kufikia, kwa sababu wapo tayari Pemba na Unguja.
kabisa.
Na tukija katika maoni ya mwisho, shirika la USAID linafanya miradi mingi.
Ndio.
Sawa. Ni miradi gani ambayo ni mikubwa kwa nchini Tanzania?
Yaani kwa hivi sasa kwa kweli tunawekeza zaidi kwenye upande wa afya, na afya ni kimsingi. Hapo bila shaka tunapambana na magonjwa mbalimbali kama ukimwi, ndio asilimia kubwa ya mradi wetu wa afya, lakini pia malaria, tukijua ni kwamba inasababisha vifo vingi sana tena. Kwa hivyo tupo hapa, pia kifua kikuu tupo hapo, na tuseme tu afya ya wanawake na watoto tunashughulikia. Baada ya hapo ndio tunaongea mambo ya sekta binafsi, uchumi, kupanua uchumi, sekta mbalimbali hapo, elimu na utawala bora. Lakini pengine yani nikitafakari kwa kweli, nimeona miradi ambayo imenigusa sana, hasa ni upande wa elimu na hasa upande wa elimu ya wasichana. Tuna mradi mmoja ambao tunaita Wacha Wasome, na nafikiri ilikuwa kauli mbiu wa Michelle Obama ambaye alikuwa anazingatia sana haki za wasichana, mabinti wetu wawe wanapata nafasi ya kusoma na kuhitimu na kuwa na kila nafasi kama wenzio. Basi kwa hivyo hapo nafikiri nimeguswa na mradi huo na umuhimu wa kusaidia mabinti kwenye shule za msingi, shule za sekondari na hata vyuo vikuu. Maana takwimu kwa kweli na uchambuzi, utafiti waonyesha ukisaidia binti umesaidia wote hapa kwa ile nyumba. Kwa kweli unaona afya inaboreka, unaona hata kipato kinaongezeka. Kwa hivyo tunazingatia sana hapo, tukijua kwamba mabinti pia wana mahitaji yao, kuna changamoto zao maalum, lazima tusaidiane kama jukumu letu sisi, ikiwa ni wanaume, ikiwa ni wazee, viongozi, lazima tuhakikishe haki ya kila mtu, hasa wale wanyonge. Nafikiri ilikuwa tunu ya Tanzania tangu yani uhuru Kuhakikisha kwamba kila mtu anafikiriwa, hasa wale wenye mahitaji maalum, ikiwa walemavu, ikiwa ni nani, wazee, tuwafikiria. Hii ni utu na kweli ni sifa kwa nchi ya Tanzania, na sisi tunaendelea hapo.
Sawa. Asante sana Bwana Karas, nikukatishe kidogo. Anaitwa Dani Henry, anatokea Mwanza, anasema Tanzania, je, Marekani inasaidiaje Tanzania katika ujenzi wa demokrasia ya kweli? Swali la Bwana Henry.
Ni swali nzuri sana, asante ndugu wa Mwanza kule kwenye Sato Sato, sivyo?
Sato kubwa.
Sawa, ni kubwa sana, sio kama hizo zetu za Dar zinakuwa daga daga, lakini kule ndio.
Ndio.
Basi nafikiri kwenye demokrasia ama tuseme kwenye utawala bora, maana watu wengine wanaweza kusikia neno la demokrasia wanafikiri tunaongea moja kwa moja uchaguzi ama kupiga kura. La, mimi kwa mawazo yangu naona kwamba demokrasia ni kweli utawala bora, ni jukumu la kila mtu. Bila shaka serikali ina jukumu kubwa ya kutoa huduma, ya kuwa na uwajibikaji, kusikiliza wale watu na mahitaji yao, kufanya kazi kwa uwazi na ufanisi. Ndio jukumu kubwa la serikali, kuwa na sera rafiki na kusimamia haki. Sisi vilevile watu wa raia tuna jukumu la kuchangia tena sana. Kama sisi wazazi tuna jukumu kubwa na tumaini ya kulea watoto wetu, hakikisha kwamba wanapata huduma wakienda kwenye zahanati, wakienda kwenye vituo vya afya, wakienda kwa shule, lazima tufuatilie. Kwa hivyo tukisema demokrasia, demokrasia inatokea kwenye vituo vya afya, inatokea kwenye shule, inatokea kwenye vikundi vya wakulima. Kila mtu ana sauti yake, asikilizwe. Nafikiri Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema ukitaka maendeleo lazima ushirikishe watu na sio watu wa aina moja. Maana kweli tunavyoona, ukishirikisha watu wengi wenye ujuzi mbalimbali, hata wewe mwenyewe utanufaika na utakuwa umeongezewa nguvu. Lazima tusikilize wote wenye mitazamo mbalimbali, wanawake, wazee, vijana, walemavu, wote hawa ndio tunajiongezea nguvu. Tusiogope, tusihofie pale, la tutafute namna zote, tutumie ujuzi wa wote, ndio basi tunasimama imara zaidi na zaidi.
Sawa, labda tukiangalia, umesema una miaka miwili na nusu sasa hivi hapa nchini.
Kweli na miaka miwili na nusu ndio.
Miaka miwili na nusu, uzoefu wako ukoje? Tukija katika masuala ya maisha ya kawaida, tukija katika masuala ya maisha ya kazi na jamii ambayo unaishi nayo kwa Tanzania, umepata uzoefu gani mpaka sasa?
Kweli. Asante kwa kazi. Kwa kweli napenda sana kazi yangu, hasa kwa sababu ya wenzangu pia wa USAID tunafanya nao na ni watu wazuri kabisa ambao tunashirikiana kabisa kila siku kwa upendo, lakini pia wadau wetu wa maendeleo, lakini hasa ningesema waraia wa Tanzania, maana nimekuwa na fursa ndugu yangu kutembelea mikoa mingi hapa, pengine asilimia zaidi ya hata 70, na nimeguswa sana nikiona bidii za watu na vile wanajituma. Kwa kweli nimeguswa sana kwenye mikoa nikiwa kule nje, lakini pia upande wa maisha kwa kweli nimetamani sana kwa miaka kufanya kazi Tanzania. Wakati nilikuwa nasoma hata kwa chuo kikuu nilikuwa nasoma habari za Tanzania, nasoma vitabu vya baba wa taifa. Kwa hivyo nimeshukuru sana, nimekuwa kama nimetimiza kidogo ndoto nikiwa hapa, na pia bila shaka nimefurahika sana na utamaduni, nimejifunza, yani napenda sana vyakula vya
Katika vyote ambavyo umeshajifunza, ni kitu gani ambacho unaweza ukirudi Marekani unaweza kwenda kukihamasisha ama kuchukua kama kitu bora ulichopata kutoka Tanzania?
Yani nafikiri kwa kweli kitu kimenigusa hapa sana ningesema ni utu watu wa Tanzania na vile wanajiona kama Watanzania. Unajua nchi zingine tungali tunapambana ikiwa kuna ukabila, ikiwa kuna nini, lakini kitu kimenigusa, kitu ambacho nimejifunza sana hapa Tanzania kama mfano ni kuwa na ule umoja. Mtu ukimuuliza wewe ni nani ama unatoka hapa, nasema mimi mzalendo wa Tanzania. Hapo nimeguswa sana. Watu wangekuwa nafikiria vile, hata kwa dunia nafikiri ingeimarika. Mimi ni Mtanzania, mimi ni mtu wa utu, wa kufikiria mwenzake. Hapo ndio nimeguswa. Na pia bila shaka, yani upande mwingine kwa kufurahisha, bila shaka hata muziki na nini, ndio napenda hata nyimbo hizi za bongo bongo za kizazi kipya. Lakini sasa vile miaka inaenda, napenda sana pia za Zilizopendwa hizo nakumbuka
Sawa, naweka peni yangu chini kwa maana ya kwamba muda tayari umeshakwisha hivi sasa, lakini kwa kuangalia nina swali moja la msingi ambalo limeingia nami pia sitaweza kuliacha kwa ajili ya kulitendea haki. Anaitwa Ima Kundayo Masai toka Elerai Kilindi. Leo nimetamka vizuri kabisa, Elerai Kilindi, Tanzania. Na wapata vizuri sana kutoka Elerai. Ni kweli kabisa kilimo ni kizuri kabisa, lakini elimu ni ndogo sana kwa jamii zetu za vijijini. Ni vyema sasa serikali na haya mashirika yawezekana kusaidia, na hiyo ndio namba yake kama utahitaji kuweza kuwasiliana naye. Asante sana kutoka pale Elerai.
kabisa.
Sasa nimeacha peni na kila kitu kwa maana kwamba tumeshamaliza kipindi, na asante sana kwako ambao umeangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matangazo haya.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kuna kitu kimoja, zawadi moja ambayo nataka Bwana Andy aweze kutupatia. Bwana Andy, wewe unapendelea muziki na mwanamuziki gani ambaye unampendelea zaidi?
Napenda muziki sana kwa kweli. Kwa kweli napenda aina zote za muziki za bongo, ikiwa ni najua Diamond huyu, Alikiba na wengine, lakini pia nakumbuka wale wahenga.
Aha. Nyimbo gani ambayo unaipendelea zaidi, ambayo unaikumbuka katika kichwa chako ukiamka asubuhi ama muda wote ule?
Mimi kweli hapo ni kuna nyimbo nyingi sana hapo.
Hebu twende kwenye Zilipendwa.
Kweli ya zilizopendwa basi naweza kwani wiki jana nilikuwa kule Dodoma, nilikuwa na ziara kidogo, kwa hivyo nilikuwa nakumbuka kuna wimbo moja inaitwa Dodoma na ilikuwa naimbwa na mwimbaji maarufu sana alikuwa anaitwa Remmy Ongala, huyu sura mbaya.
Unaweza ukatuimbia kidogo? Hebu tuimbie kidogo kwa
Mimi sauti yangu itafukuza hata wasikilizaji watafunga funga bwana. Afadhali Remi aweze kaguruma, huyu sura mbaya gurume.
Ni story gani ambayo unaifurahia zaidi ambayo ukiifikiria Tanzania unaikumbuka hiyo?
Yani kama
Kuhusu muziki, kuhusu maisha, chakula na nini?
yani kweli vile nimekaa tu na Watanzania kwenye mahali mbalimbali, ikiwa ni harusi, ikiwa ni hafla hizo, tukikaa tu tunakula, bila shaka kuna dona, kuna sembe, kuna nini, mshikaki hapo, sato sato, samaki hizo, ngisi, inategemea kila mkoa na utamaduni wake, lakini kwa kweli samaki siwezi kagusa hapo bana.
Samaki mchanga.
Lakini basi tu kwa hivyo nimefurahi tu nikiweza kutembelea mikoa mbalimbali na kujifunza na kuona utamaduni na kukaa na watu wenye ukarimu sana.
Naam. Sasa tulikuwa tunazungumza masuala magumu magumu, lakini sasa hivi kwa sababu tunamaliza kipindi, labda nini ujumbe wako ama neno lako la mwisho katika kuweza kumalizia?
Yaani mimi ningesema kwanza nashukuru sana tena kwa nafasi, najua tunafunga mwaka, kwa hivyo niseme ni asanteni sana kwa Tanzania wote kwa kushirikiana pamoja na vile tumefunga mwaka, na watakia kila la heri na baraka mwakani. Bila shaka sisi wa USAID tutakuwepo hapo nanyi bega kwa bega, hasa ninyi vijana. Ningetoa neno kusema ninyi muendelee kujikaza, kujituma na kujiwezesha. Na sisi tutakuwa hapa tukisaidiana. Msikate tamaa, hasa mabinti vile vile hapo. Najua kuna mahitaji mbalimbali, tupo pamoja nanyi mweze mkatimiza ndoto zenu. Kwa hivyo nafikiri ningeachia hapo.
Asante sana, nashukuru sana kwako wewe ambao umekuwa nasi kwa msimu mzima wa kwanza na msimu wa pili huu ambao tunahitimisha hivi leo, na kimekuwa kipindi kirefu kidogo kwa dakika 5 hivi kwa ajili ya kupata maneno ya busara kutoka kwa Bwana Andy Karas na uzoefu wake nchini Tanzania. Asante sana, naitwa Mohamed Mvumbagu, tukutane tena msimu wa tatu. Huu ni msimu wa pili. Tukutane tena msimu wa tatu ambao utakuwa ni msimu maalum ambayo utakuwa ni msimu pekee tukiwa tuko barabarani sasa.
Yaani kweli
Tumeshazungumza tukiwa studio sana na nini, lakini msimu huo wa tatu kwa kudokeza tu kwamba tutakuwa tuko barabarani tukiwafuata wale wadau na wale wanufaika wa maendeleo pamoja na wawezeshaji mbalimbali.
ni wa maendeleo.
Asante sana, mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
Asante ndugu, asante sana, nashukuru.